Unaniwaka uone shehe huo.
Chini.
Mtashuka naye baadaye, msubiri kwenu. Twende. Twende.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Bana, mambo vipi?
Siko vizuri.
Nipe J4G bana, tuko location siku ya leo kama unavyoona. Niko na Muna na kina mama watakuja kuongea vipi. Mbona hapo location kuna nini na ni ngoma gani ambayo imewaleta huko location? Nataka tujue ni kipi zaidi ambacho wanakuja kufanya hapa. Bana, acha mimi nikae hapa kati hapa kidogo hivi tuweze kujua. Mambo vipi?
Mambo poa, kwema.
Nakuona upo location.
Yeah, tunamshukuru Mungu tunafanya kazi ya miungu.
Aha, kazi ya miungu.
Yeah, wanakuambia Waswahili Mungu kwanza, miungu baadaye.
Na leo umepandisha?
Hapana, sijipandisha, tulikuwa tu tunashuti. Unaanzaje kupandisha hapa location watu hivyo? Hapana. Miungu inapandishwa kwenye chumba chake.
Lakini tayari umeshawakaribisha miungu na kuanza kupandisha.
By the way, miungu siwezi kukaribisha hapa kwa sababu tupo location tunashuti.
Nyumbani ukishajenga nyumba ila kuwakaribisha miungu.
Yeah, ipo.
Tayari.
Yeah, nyumba ipo.
Bwana, tuambie hii ngoma ambayo unakuja kushuti hapa ni kina nani na inaitwaje?
Hii ngoma ni ngoma ya wakubwa. Ni ngoma ya vilumbu na pepo mbalimbali. Yeah.
Unakuja kushuti hapa.
Yeah, ndo tunakuja kushuti.
Hamtakuja kuadhibiwa kwa sababu mnaimba nyimbo za miungu afu mnaziweka hadharani?
Hatuwezi kuja kuadhibiwa kwa sababu tulivyotoka nyumbani tunakuja kushuti tuliaga kwanza, na huwezi ukafanya chochote hujaaga ile miungu ile bado. Yeah.
Lakini tunakuona kwenye location huku karibu sana na kina mama. Vipi, kwa nini unaenda karibu na kina baba kule ambao ni wanaume?
Yeah, siwezi kwenda karibu na wakina baba kwa sababu wakina baba si marafiki zangu. Mimi marafiki zangu mara nyingi ni wanawake, ndio maana nina marafiki zangu wawili wanawake. Mwanamke wa kwanza ambaye ni yani rafiki yangu kipenzi sana, Mama Lao aka Mama Samia.
Ndo jina lao. Ndo jina lao.
Twende kwanza kwa Mama Samia. Mbona tuja kuona kwenye ngoma zako zile za Emo unamshirikisha Muna?
Alikuwa yupo.
Sasa hivi Tarajie nini kwa ngoma ambazo zinakuja hapo mbeleni, atakuwepo?
amefika. Ndio.
Au naye ameshamunga kwenye kundi?
Si unajua tena rafiki yangu sana.
Muna, tuambie kweli, umeshaingia kwenye kundi?
Yeah, kwenye kundi sijaingia, lakini ndo kama hivyo wakienda kufanya mambo yao rafiki yangu anakuja kuniambia, alafu tunamweka tu Mama Lao. Kuna rafiki yangu mwingine ndo Rose Muhando, mkubwa wa kundi la Emo.
Rose Muhando. Sogea hata kidogo tu. Hapo vipi?
Poa.
Wenye Rose Muhando?
Ndio.
Rose Muhando. Masauti kama yote.
Kama kawaida.
Tuambie umejisikiaje kuwa pamoja na Muna?
Vizuri sana.
Haujaona ile ambao watu wanakuwa na mbagua nini, wewe kwako haipo?
Mimi sikuagi na ubaguzi.
Hakuagi na ubaguzi. Unaweza kuambia nini kwa sababu watu wanakuwa na akili mbovu na hisia mbovu kuhusiana na Muna?
Waache ubaguzi wa rangi. Mtu ni mmoja na sisi wote tumeumbwa na mtu mmoja.
Kwa hiyo kwenye kundi mtasajili.
Tutamsajili.
Atakuja kufundika kuimba.
Kuimba.
Na kucheza na kuzidi.
Kucheza, ananizidi.
Anakuzidi.
Anavijua huyo.
Bana, tuko location napiga mastori na mtakuja kuona matukio na wimbo wenyewe hapa hapa location. Kila kitu kitapita kupitia Sadi TV. Kwa hiyo kikubwa fanya kwa sababu kulike, comment, wa kwanza kupata updates nzuri kutoka hapa Sadi TV. Mnatuambie ujio wako mwaka huu, tunakuona umeingia kwenye sanaa zaidi. Vipi, ndoto zako zimetimia za kuwa msanii au bado?
Yeah, ndoto zangu zimekwenda kutimia kwa sababu kuna nyimbo moja niliwahi kufanyaga na Niliu interview na hii kundi, wimbo wao mmoja wao mama wa Emo, wimbo mmoja hivi wa Kibembe uliwahi kutrend huu, babembe baletende babembe balende kyon penga nangeli kolo tatae boshela boshinoko omikambo emae, na ambalo uigongea wa wimbo ni mama wetu wa Kongo. Ya, na nipo kwenye ndani ya Kongo. Nasikia furaha.
Jamani. Bana, tupo location, vitu ni vingi. Kikubwa tu wahi kusabu kwa sababu usipitwi. Hebu tuambie, Baada ya kujisi furaha, ni kitu gani au ni zawadi gani ambayo unawaandalia mama au ni ushauri gani ambao unaweza kuwashauria mama waweze kuendelea mbele?
Zawadi ambao naweza kuandalia wa mama,
Baada ya kufurahisha sana.
kwanza kabla zawadi, unaweza ukaja ukatoa zawadi, lakini zawadi si kitu. Zawadi unaweza ukapewa nguo, fedha, nini, mavazi vikaisha. Lakini kwanza mimi nawatakia kwanza kuombea Mungu, kundi lao liendelee, wasivunjike moyo, waendelee, ni Mungu awaendelezee, awape nguvu maradufu, wasije wakachoka na wasije wakaendelea hapo wakachoka, kwa sababu mpaka wanakuja wananitafuta mimi Muna tufanye nao kolabo, wameniheshimu na mimi natakiwa niwaheshimu. Kwa hiyo nawapa tu watu ambao watakuja naniliu kuangalia naniliu zao nini, wasitucomment vibaya, wa comment tu vizuri nini, na kundi na kazi iendelee.
Hapo hapo Muna kama Muna bana, upo location. Tuambie hapa location changamoto ambazo umeziona ni zipi zaidi?
Changamoto ambayo nimeona hapa, sijaona changamoto kubwa sana kwa sababu tulivyoanza hakuna mtu ambaye alikuja kutubuguzi. Tumefanya kazi vizuri na by the way tumefanya tu yani kwa moyo mmoja, kwa sababu ni mama watu wazima. Yani mimi naweza nikasema kwa moyo wangu ni mama zangu, na nilikuwa napenda sana nikutane na hawa wamama wawili tushuti nao.
Bana, leo umekutana nao.
Yeah. Leo nimekutana nao ni kama bahati.
Kama bahati, una furaha mpaka basi.
Yani najisikia furaha ndio.
Bana, waambie watu waikae kwa umakini zaidi, nyimbo hii utakuwa umekili kiasi gani?
Nyimbo hii nimekiri kwa sababu tunaimbia miungu yetu, kwa sababu wanasema mtumikie Mungu na Mungu kwanza, miungu baadaye. Na hii tunaitumikia ni miungu.
Kwa hiyo
Ya, na tuwezi kuanza kutumikia miungu kabla hatujakiri jina la Mungu. Tusaidie, tubariki ili kazi yetu iende sawa. Na Mungu utusaidie kwa sababu wewe ndio muweza. Sisi ni wanadamu, viumbe wako uliotuleta ulimwenguni.
Asante. Bana, kaa kwa makini, kazi inakuja. Hii kazi inakuja hivi punde tu. Muna anakuambia kuwa ni kazi ya miungu, wameua wamekili. Wapo location, sitabonga sana, tuache kwanza tuweze kuangalia na kuchungulia kipi kinaendelea location, tutakuja kurudia, utafahamu mengi zaidi. Bana, ni J4G255 kwa Sadi TV. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.